Pamoja na vivuko vingine vyovyote, serikali imekwisha amua kwamba ni lazima viendeshwe na watu wenye weledi. Watu wenye weledi wapo wa kutosha. Tuna chuo Dar es Salaam Maritime Institute ambacho kinatoa wataalamu kwa ajili ya kuendesha vivuko na vyombo vyote vinavyohusika majini. Maelekezo ya serikali ni kwa TASAC kuhakikisha kila chombo ambacho kinabeba abiria lazima kiwe na vifaa vya usalama. Mheshimiwa Rais, serikali kwa ujumla tumechoka, hatuhitaji tena kuona chozi la Mtanzania kutokana na ajali mbalimbali ambazo zinaweza zikazuilika. Kwa hiyo TASAC inawapa maelekezo kila chombo ambacho kinabeba abiria ndani ya maji wahakikishe kwanza wanakisajili, lakini pia wahakikishe kina vifaa kwa ajili ya kuokoa abiria watakuwa wanasafirisha. Lakini tatu, wanaokiendesha ni lazima wawe na cheti kinachotambulika. Wale ambao hawatakuwa na cheti kinachotambulika na serikali kutoka kwenye vyuo vyetu, wale waombwe msamaha, wakae pembeni, kwa sababu vijana ambao wanaweza wakaviendesha vyombo hivyo wenye vyeti stahiki na weledi wa hali ya juu wapo wengi wa kutosha. Nadhani imeeleweka. Nilitegemea wawepo hapa, lakini kwa kuwa hawapo, basi hizo salamu ziwafikie. Tanzania tumechoka kuona machozi, na hapa napoongea kuna ajali nyingine nyingi, Mheshimiwa, Tanganyika na Ziwa Nyasa haziwi reported. Tunataka hivyo vitu viishi, tunataka viishi kwa sababu uwezo wa kuvimaliza upo, lakini nia na lengo la kuvimaliza ipo. Mheshimiwa Rais hataki kuona machozi ya Tanzania na serikali zinaweza zikaepukika. Moja kati ya wabunge ambao walikuwa wananipigia ripoti kila siku kuhusu Bezi na Kayenze, mpaka nimeshaijua Bezi japo sijafika, ni Mheshimiwa Angelina Mabula. Alikuwa anaongelea mawili, moja kivuko, lingine mawasiliano. Katika hilo nigeuke tu, nyuma yangu hapa yupo meneja wa kanda wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania, ni kanda ya Ziwa, na kuelekeza tu kwamba nenda kafanya utafiti utuambie tunapeleka, alafu tuwe hatuna mawasiliano. Natoa wito kwa watumishi sasa wakala wa umeme na ufundi TEMESA kufanya kazi kwa weledi na kuhakikisha kivuko hiki pamoja na vivuko vingine vinatunzwa vizuri na vinadumu kwa muda mrefu, mkizingatia usalama wa abiria na mali zao. Hatuwategemei sasa TEMESA tuanze kusikia uzembe uzembe kama uliotokea hapo nyuma. Bahati nzuri mkurugenzi mtendaji ni mtu ambaye tumekuamini, lakini unaaminika. Tunahitaji weledi, uaminifu na ufanyakazi ambao unazingatia maslahi ya nchi katika kuhakikisha kwamba vivuko hivi vinadumu kwa muda mrefu. Hatutegemei kuanza kusikia maneno madogo madogo ambayo hayana tija kwa nchi yetu. Awamu ya tano ni awamu ya matokeo chanya, na tunataka TEMESA mlitekeleze hilo.